Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki cha afya ya jamii, na nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya Famasi Yetu, nikuombe basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako na sisi pia tutakuja kuyafanyia kazi. Basi bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, niende kwenye topic yetu ya leo ambayo nimekuandalia mimi kama mimi, lakini pia imefanyiwa marekebisho na madaktari wenzangu ambao tunaoshirikiana nao kwenye channel hii ya Famasi Yetu. Basi mpenzi mtazamaji wangu, bila kupoteza muda, leo tumekuandalia somo ambalo linasema faida za kuvaa soksi wakati wa tendo la ndoa. Faida za kuvaa soksi wakati wa tendo la ndoa. Zipo faida nyingi sana ambazo tutakwenda kuziona hapa. La msingi zaidi ni kuombe uweze kufuatana na mimi, lakini pia ni kuombe kama ambavyo nimetoka kusema hapo awali, kama ni mara ya kwanza basi unitie moyo kwa kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, unaweza ukashare pamoja na wenzako, na baada ya hapo basi naamini ya kwamba na wao watakuwa wanapata kila ambacho tunachokiandaa kupitia channel hii ya Famasi Yetu. Lakini pia niwakaribishe wale ambao mna matatizo mbalimbali ya uzazi, matatizo ya nguvu za kiume na mambo mengine, mnaweza mkatuona kwa kupitia namba za simu 06 211 494 19. Tutakuelekeza mahali tunakopatikana ili kwamba uweze kupata tiba ambayo ni kwa utalipia 50% na asilimia nyingine 50 basi utaweza kulipiwa na wadhamini wa chaneli yetu hii. Basi bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wangu, najua umesubiria kwa hamu sana kujua faida za kuvaa soksi wakati wa tendo la ndoa. Sasa ifahamike kwamba tunapozungumzia neno soksi, usije ukahisi ya kwamba tunazungumzia mipira ya kiume, na maanisha soksi za mguuni, tunamaanisha soksi za mguuni. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba utafiti uliofanywa na jopo la watafiti wenye utaalamu wa masuala ya mahusiano na saikolojia wa chuo kikuu cha Wageningen huko nchini Uholanzi ni kwamba umebaini faida za kushiriki tendo la ndoa ukiwa umevaa soksi miguuni. Bila shaka utakuwa umewahi kuona picha za watu wanaotengeneza taswira ya wanandoa wakiwa kitandani na soksi miguuni. Huenda walioamini utafiti huu na baada ya kujaribu wakaona unazaa matunda yafuatayo. Ni kwamba utafiti huo au watafiti hao waligundua kuwa uvaaji wa soksi miguuni kwa wanaume na wanawake kunaongeza ari zaidi na uwezekano wa kufika kileleni kwa haraka na kwa mshindo wa nguvu zaidi kutoka 50%, ambavyo kabla ya kuvaa soksi ilikuwa ni 50% na baada ya kuvaa soksi ikawa ni kwa kishindo cha 80%. Sasa utafiti huo ambao uliofanywa mwaka, utakumbuka kwamba ulifanywa mwaka 2011 na chuo kikuu cha Jones huko Uingereza, ni kwamba watafiti wa Jones walikuwa wakijaribu kusoma ubongo wa binadamu wakati akishiriki tendo la ndoa na kujua madhara ya kisaikolojia na kimwili anayoyapata wakati anapofika kileleni. Ni kwamba wakati wakiendelea na zoezi hilo, watu walikuwa wanatumika kama sampuli, au watu ambao walikuwa wanatumika kama sampuli wakifanya mapenzi, wengi wao waliweza kulalamikia hali ya ubaridi ndani ya chumba cha skana ya ubongo. Ndipo watafiti hao walipoamua kuwavalisha soksi miguuni. Ghafla uwezo wao katika tendo la ndoa ulipanda kutoka 50% hadi kufikia 80% za kufikia kilele kwa kishindo zaidi. Mpenzi mtazamaji wangu, naamini ya kwamba baada ya kuwa tumekupa somo hili, faida ambazo zinazopatikana kutokana faida zinazopatikana kwa kuvaa soksi wakati wa tendo la ndoa, naamini ya kwamba sasa kuanzia leo Utakapokwenda kufanya mapenzi pamoja na mke wako, naamini ya kwamba hautavua soksi, lakini pia naamini ya kwamba utafanya kazi kubwa sana. Mimi sina mengi zaidi, nikutakie mafanikio mema yenye kishindo cha 80% baada ya kutokuvua soksi zako wakati wa tendo la ndoa. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kuweka maoni yako, na sisi pia kama ni maswali tutakuja kujibu kile ambacho tutakachokuwa umekiuliza. Hatuna mengi zaidi, uwe na wakati mwema. Asante kwa kuchagua chaneli hii ya Pharmacy Yetu.